Habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu, habari za leo. Bwana yu mwema, tunamshukuru kwa ulinzi wake na kwa jinsi ambavyo ametufikisha katika siku ya leo. Katika asubuhi ya leo, siku ya Jumatatu ya tarehe 18, tuna neno lililojengwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili na ile aya ya 20 mpaka ya 21. Nami nitasoma kwa jina la Bwana. Elisha akafa, nao wakamzika. Basi vikosi vya Wamoabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka. Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba kwa zawadi ya uhai. Katika siku ya leo tunataka kujifunza neno lako. Tunakusihi Baba ukatufundishe katika jina lako Yesu Kristo, amen. Kisa cha ajabu kabisa hiki, mifupa ya Elisha inamfufua mwanadamu. Unaona jinsi ambavyo unapomtegemea Mungu, unapokuwa mtu wa maombi, Mungu anapokubariki katika maisha ya hapa duniani, hata ukiwa umekufa bado unaendelea kufanya kazi. Ndivyo ambavyo nimeona tarehe 15 mwezi huu wa 11 mwaka wa 2024, tukiwa tunamuaga ndugu yetu Lawrence Mafuru pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Magomeni. Lawrence alikuwa mcha Mungu, alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anajitoa sana katika kuchangia katika ujenzi wa kanisa la Mungu unaoendelea, umefika mwisho mwisho katika hatua za mwisho pale Magomeni. Huenda kwa sababu kuna changizo ambalo lilikuwa litokee mwezi huu wa 11 ambalo limesogezwa kwenye mwezi wa 12, huenda alikuwa amemwahidi Mungu kwamba labda nitatoa kiasi kadhaa, lakini pia ikawa kwamba ikampendeza Mungu wa mbinguni kwamba apumzike kabla ya kufika katika huo wakati, lakini akawa labda aliweka nadhiri kwa Mungu. Basi Mwenyezi Mungu akaona ni vyema apumzike, lakini siku ya kuaga, siku ya kumwaga pale katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, baada ya kupewa nafasi ya kuongea, baada ya pale akasema, ninaliona hili kanisa bado halijaisha, na tumeambiwa kwamba Lawrence Mafuru alikuwa ni mchangiaji mzuri. Basi mimi naahidi natoa milioni 5 ili iweze kusaidia kwenye kulimalizia hili kanisa pamoja na michango ya watu wengine. Ndipo hapo Roho wa Mungu alivyomwamsha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Mheshimiwa Chalamila, na akaingia katika roho ya watu wengine waliokuwa pale, mawaziri waliokuwa pale, viongozi mbalimbali, mawaziri wastaafu, washiriki wengine wa kawaida, wafanyabiashara na wengine, kwa kusikia, kwa sababu ilikuwa ni live, ilikuwa inakuwa mainstreamed, kwa kusikia kwamba kuna watu wamejitoa ili kumalizia kanisa kwa kumenzi mtumishi wa Bwana Lawrence Mafuru, ambao walikuwa mbali, wakapiga simu na kupledge, mimi milioni 5, mimi milioni 10, watu mwingine milioni 1. Basi katika fedha zote zilizokusanywa kwa wakati ule ule kabla Lawrence hajazikwa, ilikuwa yapata milioni 160, milioni 100 na milioni 60 na laki 2. Hii ikiwa inajumuisha pia na dola 6,000. Hivyo ndivyo Mungu anavyowaheshimu watu wanaomheshimu yeye. Unaona, Lawrence amekufa, yuko pale katika jeneza, lakini akiwa pale katika jeneza, kwa kazi ya Mungu aliyokuwa anaifanya ya kulichangia kanisa la Mungu, ujenzi wa kanisa la Mungu, Mungu anamheshimu. Ndio maana wanasema ina faida kubwa maiti ya mcha Mungu wa Mungu. Kwa hiyo mnaona kabisa hapa, tunaona kwamba Mungu anawezesha mwili, maiti ya Lawrence Mafuru kufanya changizo, na zinachangwa milioni 100 na milioni 60 Na 200,000. Mungu akubariki unavyotafakari neno hili katika wiki nzima. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante tena kwa fundisho ambalo umetupa katika siku ya leo. Asante kwa jinsi unavyomheshimu mtu anaokuheshimu wewe. Tusaidie Baba, tupate kuheshimu na tupate kibali mbele zako. Katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki upate kuwa na wiki yenye mafanikio makubwa. Amen.